Afrika
Kwenye mechi gani?
ya dabi hata on target moja haitapata.
Ya Kariakoo. Hapo hivi moment later ilivyokuja.
Analia.
Huyu anaitwa Mr.
Ile analia.
A Few Moment Later. Yaani umeona kama hapa kashawapa maneno mengi, nitakuja kuyasikiliza baadaye kwenye media zenu.
Ah, godi.
Sasa sijamsikiliza, sasa nimepita tu. Lakini baadaye nitakavyosikiliza nitapata a few moment later. Huu juzi kama mnakumbuka, niliona interview imefanya naye anasema nchi hii msimu uliomalizika kama hujamfunga mtani, huwezi kupata furaha.
Zile hasira.
Msimu ulioisha
Zile hasira. Goli zile hasira.
msimu ulioisha Yanga amepata furaha sana kuliko yeye wao, japo wao wamecheza fainali.
Wewe, hebu nikuulize goli. Hasira zile wewe. Usidanganyike na hasira.
Bwana, kama kaongea tofauti tena leo tutapata a few moment later ya juzi na ya leo.
Hamna zile hasira goli. Mimi nakwambia ukweli. Katika michuano ya Afrika ukicheza fainali ya kafu kuna credit inapanda klabu yako hivi inaonekana wewe mkubwa. Nyinyi mlivyocheza
Kwa bora endelee kufungwa na Yanga, ucheze wewe unacheza hata robo nusu za klabu bingwa.
kufungwa na Yanga sasa. Nyinyi wewe sisi hatujafungwa chini.
Yeah.
Sisi tumefungwa na VPA.
Sawa, lakini ni bora waendelee kufungwa na Yanga.
VPA si ndio imetufunga. Si VPA ndio imetufunga, sio wao,
Tumefungwa
Lakini ni bora mfungwe na Yanga.
sio wachezaji. Mimi nakwambia godi, nyinyi tukisema twende uwanjani bato hivi. Nyinyi msihangaike na sisi tusihangaike, ichezwe timu kwa timu. Hauwezi kuifunga Simba.
Sasa mimi nawaomba bodi ya ligi, nisikilize.
Kumbe kuna kuhangaikaga.
Wanahangaika. Nikuonyeshe clip.
Nisikilize dede.
Ngoja, godi nikuonyeshe clip. Nakuonyesha clip hii hapa.
Nionyeshe klipu.
Wote muione hii hapa.
Refa akiona ni refa Mwarabu au refa Mswahili?
Sio nakuonyesha clip ili uamini kama bwana na ngoja nikuonyesha mabana
Maanake refa kashakuja Mwarabu hapa. Kaja refa kibendera Mwarabu wote. Na bado Simba kala chuma mbili.
umeona? Umeona? Wanatoka uchochoroni hawa. Dabi hawa Yanga wanatoka uchochoroni.
Sasa ngoja tuwaombe bodi ya ligi, mimi na wewe Mandala.
Wanatoka uchochoroni.
Mechi ya ligi raundi ya kwanza ya Simba na Yanga.
Msihangaike, sisi tusihangaike.
Dabi ya Kariakoo mwezi wa 12. Kwanza isichezwe Benjamin Mkapa. Iende kacheze Cairo Misri au hata Old Trafford au tukacheze Santiago Bernabeu. Na marefa wanatoka kwenye hiyo hiyo ligi ya Santiago Bernabeu, kama ni Uingereza atoke refa Uingereza, kama tutaenda kucheza Uarabuni na marefa atoke Uarabuni, na VAR ifanye kazi. Ya saba mfululizo imo.
Hata Warabuni mbali tu, hata Kenya
Sikiza godi, godi. Nyinyi
Ya saba mfululizo
hapo.
msihangaike, nyinyi msihangaike.
imo.
Godi, hata Kenya tu muende.
Yaani sikiza, hawa wanatuzidi wapi? Huyu godi umeona dabi ikikaribia, anasafiri huyu. Godi umuone, mimi nakwambia.
Hata mbona anasema VAPA mara mimi huyo moment inamuhusu.
Wewe unasafiri, si ndio? Wewe si upo VPA?
Bwana Mandala, ngoja tuongee, tuzungumze na Godi.
Yupo.
Sogea hapa.
Ah, huyu yupo VPA.
Bwana Godi, vipi? Hebu sonya kwanza.
Kama kawaida.
Hebu sonya tena. Godi, sonya tena. Haya, izungumzie Yanga yako za ulivyoiona.
Yanga balaa, Yanga balaa. Na niwaambie mashabiki wa Simba kitu ambacho wanapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ni kwamba walimuona Mohamed Doumbia kwa dakika 45. Kama wangemuona kwa dakika 90 ilikuwa ni shughuli nyingine. Wamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye ile mechi ya dabi ya Kariakoo ya Ngao ya Hisani, Edmund John Toto Tundu, kipaji kingine kwenye ligi kuu Tanzania bara ambacho mtakishuhudia msimu huu. Wana Simba wanapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye ile mechi huyu mtoto akuwemo. Kutokuwemo kwa Offen Kichikola. Yaani wanapaswa sana kushukuru Mwenyezi Mungu. Yanga mtaiona sasa. Umemwona kocha mpya amekuja na mifumo yake. Mchezaji anatakiwa aonyeshe ili acheze. Mmemwona leo Bakari Nondo Mwamnyeto team captain.
Haina unafiki.
Haina unafiki, Yanga haina unafiki kabisa. Sio timu ambayo watu wanaweza wakapangiwa pangiwa huko nenda, yani kiongozi akae mtaani aje awapangie watu timu. Huku hakuna. Kocha anapewa timu, fanya nayo kazi. Bakari Nondo Mwamnyeto karudi kwenye kikosi, anafanya vizuri, mnaona quality inaonekana. Yaya Toure.
Kuna Yaya Toure.
Mnaweza msinielewe. Yaya Toure ameonyesha kwenye mazoezi. Yaya Toure anakuja anaonyesha kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, kaonyesha kule Rwanda, ameonyesha leo kwenye mechi nyingine ya kimataifa, mchezo wa kwanza.
Yaya Toure ndo nani Godi?
Azizi Yahya Andambwile Toure.
Mbona mapema?
Kama mtaki basi eleweni hivyo. Kwanza anapokonya, anapiga pasi fupi fupi, anapiga pasi ndefu ndefu, ana drive bila kunyang'anywa na anakanyaga makombola. Azizi Yahya Andambwile Toure. Yaya Toure kutoka Mbeya hapo.
Uwe mgoli wake kwanza.
Mtu hatari. Ukiangalia mgoli wa leo kama unauwekea mkombolo wa moto na ndugu zangu nawaelewa.
Makameramani wa Young Africans, ili msiliache lile kombola, lazima litoke na moto kwenye zile editing zetu. Weka moto namna ambavyo mshuti umepigwa kwenye kilomita chache. Maana ukihesabu zile kilomita za bwana mwalimu marehemu mwalimu Kashasha, Mungu akurehemu ulipo. Najua kama ungekuwepo ili goli la Andabwile, umbali uliokuwepo, distance aliyotumia Andabwile kupiga lile shuti na mpira ulivyosafiri, umesafiri kwa haraka katika muda ambao haukutegemewa. Yaani ni kama umeituma kitu kwenda mwezini, halafu spidi ambayo imeondoka na muda ambao umefika. Eh bana, ni hatari. Huyu Yaya Toure atakuja kuua watu. Sasa iangalieni Yanga. Lassine Kouma amemwona kaingia kwenye timu?
Hatujamuona.
Bado eh? Bado eh? Bado eh? Mtakuja kutuelewa baadaye wakati timu inachukua Champions League. Sasa hizi ndio tumeianza safari ya kwenda kubeba Champions League.
Majani.
Mifumo inatengenezwa.
Wewe Godi Majani, ngoja nikutingishe maana tumetoka Bati TG.
Oh, nisikilize.
Godi Majani.
Na nisikilizeni ndugu waandishi wa habari na ndugu wasikilizaji. Safari ya kulibeba kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ndio imeanza. Ndio imeanza. Mlikuwa mnaona sini nyingi sana. Hii ndiyo movie kamili.
Kwa hiyo hapo mmeanza kukata utepe.
Kuna mifumo ya kucheza kwa ajili ya kuwaenjoisha mashabiki na kuna mifumo ya kuchukua mataji ya Champions League barani Afrika. Mifumo ya kuchukua Champions League barani Afrika ndio hii hapa, hii umeiona hii.
Unapiga ugenini.
Kuna unapiga ugenini 3, ukirudi nyumbani unampiga mtu 6, unatulia.
Na mfumo huu mlianza kuutest kwenye dabi kwa sababu wale ni finalist wa
Tena kwenye dabi tuliutesti kwa muda mchache tu, kama dakika 10 za kipindi cha pili. Kocha alivyorudi akasema tufungue kitabu. Tufungue kidogo. Basi tutatia mmoja. Kwenye dabi tukatia tu Dumbia. Kwenye dabi tulitia mmoja tu. Umeona wale wa Champions League tumewatilia wawili. Tumetia Dumbia, tumetia na kijana wetu Edmund John. Itakapofika kwenye hatua ya makundi tutaanza kutia na Lassine Kouma taratibu. Mtaona tu. Yaani taratibu mtaona na Zimbwe mnaona anatokea benchi kama dakika 5 10 anacheza, dakika 5 10. Mkishaanza sasa kuona kikosi kinatangazwa ta yumo Shaba, yumo Kouma.
Hiyo?
Sasa hiyo ndo tunaanza semi kwenda final. Huku kwenye quarter final, huku kwenye makundi mtaendelea kuiona Young Africans ikiwa ina enjoy football. Hawa a few moment later hawa chaneni nao watawachanganya, lakini kwenye boli aminini Young Africans ndio bingwa wa CAF Champions League msimu wa 25 26.
Dube bwana amekosa sana magoli nafasi 5 kipindi cha kwanza kabla kuja kupata bao moja lile ambao amefunga katika kipindi cha pili. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na Prince Dube?
Kwanza niwaambie mchezaji bora mahiri ndio ambaye anatengeneza nafasi na unaona hiyo nafasi ambayo unaweza ukasema wewe kwako ameikosa, lakini kwenye performance ya leo Dube ndio mchezaji ambaye ameperform zaidi kwangu, man of the match katika game ya leo, kwa sababu kwanza alikuwa anatengeneza nafasi nyingi. Kama mlikuwa mnafuatilia mpira vizuri, Dube alikuwa na uwezo wa control mali na mguu wa kulia na mguu wa kushoto akapiga pasi, ana uwezo wa kutuliza na mguu wa kushoto akatengeneza nafasi na mguu wa kulia. Lakini yeye mwenyewe amepiga shot on target zisizopungua 4. Goalkeeper leo alikuwa na nafasi nzuri ya kusevu katika nafasi yake. Maana wakati unataka kumsema Dube, muangalie na goalkeeper wa timu pinzani namna ambavyo alikuwa anafanya save. Alikuwa katika kiwango kizuri, kafanya save nyingi za maana. Kwa hiyo kama kuna mshambuliaji bora anayeongoza katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans ni Prince Mpumelelo Dube. Na muamini na ndio mshambuliaji kiongozi ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi za wazi kwa wenzie, ana uwezo wa kutengeneza nafasi za wazi kwake mwenyewe, kwa sababu kabla hujamsema kwamba anakosa magoli, fikiria kwa nini yeye anakuwa kwenye hiyo nafasi ya kupata yeye nafasi ya kuscore. Kwa nini anafika kwenye hilo eneo? Kwa nini wengine wakiwemo?
Ni utaalamu mwingine.
Yani huo ni utashi mwingine kwamba anaweza kujiposition.
Wakati inafungwa goli la tatu ulikuwa umeninongoneza pale, ukasema hata Liverpool ikifanywaje Marco alikuwa
Sasa wewe sikiliza, hii maana Champions League ya msimu huu. Mchukueni Liverpool. Liverpool ya Mohamed Salah, sio Liverpool ya Mabibo, sio wapi.
Liverpool ya Mohamed Salah huko Uingereza. Chukua Barcelona ya Lamine Yamal. Mtanielewa, yenye Rashford. Nendeni Ujerumani pale Bundesliga kamchukueni Bayern ya Harry Kane. Waleteni kwenye CAF Champions League ya msimu huu ambao umeanza. Yanga bingwa.
Eh?
Sio? Yanga bingwa. Kama hujanielewa, Yanga bingwa. Chukua Barcelona ya Lamine Yamal. Kama itashindikana, basi Yanga hii tuihamishe kwenye mashindano ya CAF Champions League, tuipeleka UEFA Champions League. Turudi na kombe tulileta Afrika. Shekhe, yule kocha acheki na wowote, hana muda huo. Ugenini unakula tatu, mwendo wa ngapi ngapi, nyile nyimbo hamkuielewa. Mwendo wa 3-3, mwendo wa 5-5, ukijichanganya tunakupiga 7. Ndio zimeanzia huko away 3. Away 3. Tukirudi nyumbani na kula 5. Tukianza sasa mwendo wa 7-7 ukijichanganya. Sasa hapo ndo kuna muhusu mtu kwenye kuweka rekodi.
Manake mwezi wa 12 huko.
Mwezi wa 12 huko ukijichanganya tunakupiga.
Desemba mnakuwa mshawaka.
Ile nyimbo inawezekana muielewi saizi. Ila mwendo wa ngapi ngapi saizi 3-3. Alafu mwendo wa 5-5 ndo wakija nyumbani. Ukijichanganya tunakupiga 7, ni wewe sasa ambaye umeimbiwa. Maana kuna watu wengine nyimbo hizi wanaona kama anaimbiwa Mamelodi. Hizi nyimbo zenu.
Kuna mtu mmemwandalia.
Hizi nyimbo ni za kwao wao. Kwa hiyo nyinyi kaeni tayari, Yanga ya ubingwa wa Afrika hiyo mmeanza kuiona. Taratibu mtaendelea kuiona Yanga ya ubingwa wa Afrika. Ubingwa utakuja kutoka Young Africans wa Afrika nchi hii. Chumvi ya mawe na kusubiri.
Asante.
Kila la heri.
Chumvi ya mawe na kusubiri.
Kila la heri kiongozi.
Kuna mtu anabisha kwa Yanga hii?
Amna.
Kama kuna mtu anabisha turudiane hata sasa hivi. Kama mnasema lile la offside.
Labda Liverpool na kina Salah wenyewe wawili.
Turudiane, tulete kina Edmund John, turudiane. Kama kuna mtu anaona labda tulimuonea, alifungwa kimkakati, turudiane. Alafu tulete sasa. Hapa sasa hivi sasa ndio tupangi kabisa, tupange zile tatu kwamba zote za wavunja kuni, tunapanga vilainishi tu.
Dada
Tunapanga vile, yani anayesema kaonewa kwa Yanga hii atafute muda tutwange tena, alafu tunapanga vilainishi tu. Sio, mnanielewa? Siku mwema.